Njia gani sasa hapa hivi? Kama ende na hii ya huku. Kama ende na hii ya huku.
Konta. Konta.
Eh?
Vipi bro?
Hewa sawa, nakuona mzima.
Unakaza?
Hewa.
Mzima tu. Habari ya masiku?
Tunashukuru Mungu tuko tena, tunaonekana tena na tunaonana, lakini wewe ushakuwa na problemu hii. Sasa ndio kwanza hii jojo niko na mkinywa juu tuelewane mumaongezi. Sasa aonekanaki tena ni manake ushaanza jibagua bagua sana. Eh, ni hata kule ku garden kule niko na kungoya na wale wanani bale ba Sumaili wale bako nafika, eh? Tunapata vitu vyetu, lakini wewe siko na kuona rafiki yangu.
Mimi ni mwanaume, lazima nitafute kazi. Siwezi kama mnyumba sasa mwanamke. Kwanza uko unaenda wapi? Uko unaenda wapi?
Sasa hapo kuswala la kusema kama niko naenda wapi, hapo ndo hatari. Sasa hapa mimi hapa rafiki yangu niko naenda kwa sister yangu ya njia. Bali na ba juu naye angaliki mgeni humu kijiji. Sasa bali nani bali ni adresse wakaniambia kama nipite kama ndio barabara za kwenda ngapi. Ndio nishatembea kutoka kule kote, nishakaa na uliza ulizia nafika mpaka hapa, lakini na manjia mbili tofauti. Sasa sijui niende kwa wapi rafiki yangu.
Okay, nifuate.
Sasa wewe kwanza sikia. Unapajua kwanza?
Oya, nifuate.
Ah, wewe usikia ambia tuende hivi ningepotelea huku hivi juu ya jua nai mazingira ya huku kwenu nejua mzuri na tunaelewana mimi na wewe, hauko mgeni wangu. Haina noma. Ah, nakwambia manake ile manake sasa.
Unajua mwi maisha tuko naishi hivi vitu vinakuwemo vitaisha.
Yomba, kumbe uko hapa.
Mimi niko hapa, wewe ndio niko achunga kitu kule. Lakini hiyo tabia yako yenye ushaanza kuwa nayo haitakuwa siku itakuingiza mkono. Karibu tukule.
Yomba, mimi nishashiba.
Ushashiba ulikulia wapi? Na wakati chakula ndio. Ah, kuya tu tukule.
The boss yangu. Unajua nilifika huku nyuma huko nikasema mbona huyu bwana haiko hapa, mlango inakogotewa.
Nilikuwa tu huko nyuma niko navuta pumzi kidogo.
Ah, sawa, ndio maana sikukuona huku kabisa, ndio maana sikukuona.
Eh, ni hivyo tu.
Sasa bwana, unajua nini ndugu yangu? Ni kama nilikuwa hapa niko na vitu napenda tuongee mimi na wewe.
Vitu gani?
Ah, haina shida. Maana ni vitu kidogo kidogo tu, sio vya nguvu sana ama vya diri. Lakini kama itakuwa mimi nakuuzi ama nakukwaza, utanisamehe.
Ah, wewe ongea tu kwanza tusikie.
Sawa. Nikikumbuka ulitangazaka ukasema mote aseme mdogo yako alipotea, lakini nashangala gisi anaanza onekana tena, anaonekana tofauti na mwanzo gisi alikuwaka.
Unamaliza?
Eh, mimi nikiwaza napunguza juu njoo vyote nilikuwa na tuzungumze mimi na wewe.
Sawa. Simama na utoke kwangu. Kwa mimi nakwambia toka Moses.
Sawa ndugu yangu.
Wende!
Sawa basi juu ya mimi sikukwazi ndugu yangu, lakini mimi utanisamee, nikia tu kukuuliza.
Moses, nishakwambia toka uende.
Manake huko unalala unalota tu utasafiri. Unaona sasa vile hapa hakuna watu wenye unaweza laga. Sasa utakuwa unapanga hizo safari zako za kulala na kulota, unalaga.
Nilifaa mjinga wangu sana. Nilifaa mjinga wangu kumuua dadangu. Ona gisi leo naanza hangaika. Naanza zurura zurura tu.
Sasa mwesi nafasi. Ona kisi nilipoteza rafiki yangu John. Nilifanya makosa sana kwenda kuzika dada yangu. Nasikia sauti ya dada yangu. Husda. Sauti ya dada yangu kabisa hii.